Msaada wa kisheria umekuwa ni nguzo kuu katika kuhakikisha watu wa hali ya chini walionyanyasika na wale wasiokuwa na uwezo wa kifedha kuwezesha kumudu gharama za mawakili wanapata haki zao bila vikwazo vya kifedha. Huduma hii ni muhimu sana katika kukuza usawa na haki za binadamu, lakini pia katika kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Wizara inatambua jitihada za wadau na watoa huduma za msaada wa kisheria hapa nchini katika kuhakikisha wananchi hususan waliopo pembezoni wanafikia haki kwa wakati na kwa ufanisi kupitia huduma za msaada wa kisheria. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ni moja ya taasisi zinazotekeleza majukumu ya utoaji wa huduma za msaada wa kisheria na katika kuimarisha upatikanaji wa haki nchini Tanzania. Jitihada hizi zinazipambanua kwa vitendo kwa kutoa huduma za msaada wa kisheria, kutoa elimu, kupigania haki za binadamu na kuimarisha mfumo wa kisheria. Ni ukweli usiopingika kwamba taasisi hii inachangia kwa kiasi kikubwa katika kuhakikisha kuwa haki za kisheria zinapatikana kwa wakati na kwa usawa kwa wananchi wote hapa nchini. Hongereni sana Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Vile vile, serikali imejizatiti kuboresha huduma ya msaada wa kisheria ili kuhakikisha haki za kisheria zinapatikana kwa wote, hususan kwa wale waliopo pembezoni. Katika juhudi hizi, serikali inashirikiana kwa karibu na wadau mbalimbali ili kuimarisha mifumo ya huduma za msaada wa sheria. Baadhi ya jitihada hizo ni pamoja na kuboresha miundombinu ya huduma za msaada wa kisheria kwa kuwapatia wasaidizi wa kisheria ofisi za serikali na kuanzisha madawati ya msaada wa kisheria katika maeneo ya vizuizi na kuwezesha madawati ya msaada wa kisheria kufanya kazi kwenye vituo jumuishi vyote. Vile vile, wizara inaendelea kuimarisha ushirikiano na mashirika ya kiraia kwa kuanzisha programu za pamoja na mashirika ya kiraia kwa ajili ya kuendeleza na kuimarisha huduma ya msaada wa kisheria na kuwajengea uwezo wasaidizi wa kisheria. Aidha, serikali inaendelea kupitia marekebisho ya sheria zinazohusiana na msaada wa kisheria ili kuboresha mfumo wa huduma ya msaada wa kisheria na kuhakikisha kuwa unakidhi mahitaji ya wananchi. Nichukue fursa hii kuwapongeza kwa jitihada mnazofanya na ushirikiano mkubwa mnaoendelea kuipa serikali katika kuimarisha upatikanaji haki kwa wakati hapa nchini.